Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Mungu awabariki sana. Namshukuru Mungu kwa hii opportunity na ninaleta huu ujumbe, na before nianze nitaomba. My Heavenly Father, ninakuomba katika jina la Yesu, niwezeshe ujumbe huu uweze kufikia mtu na iwepo mtu atabadilika katika maneno haya, katika jina la Yesu Kristo ninaomba. Amen. And today I'm going to share in the book of Mathayo chapter 18 verse 21, na ni maneno mazito, ni maneno mazito hata kwangu, ni maneno mazito. Mathayo 18 kuanzia 21, nitasoma yote ingawa ni refu kiasi. Inasema hivi maandiko: Kisha Petero akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikosee mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara saba? Yesu akamwambia, sikuambii hata mara saba, bali hata saba mara 70. Na hii maandiko inasema jinsi tunavyofaa kuwasamehe wenzetu, jinsi navyofaa ni kusamehe wewe ukinikosea, na wewe unisamehe jinsi ninavyokukosea, unisamehe hivyo. Ni 7 mara 70, just a day. Na katika njia hiyo ni wangapi wanaweza fanya hivyo? Ni wangapi wanaweza vumilia katika njia kama hiyo? Nitaendelea. Then 23, kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na ufalme na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake. Alipoanza kuifanya, aliletewa mtu mmoja awiwaye talanta 10,000, naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe yeye na mke wake na watoto wake na vitu vyote alivyo navyo ikalipwe ile deni. Basi yule mtu akaanguka akamsujudia akisema, Bwana, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni. Mtumwa yule akatoka akamwona mjoli wake aliyemwia deni mia aka aliyemwia dira 100, akamkamata akamshika koo akisema, nilipe uniwiacho. Basi mjoli wake akaanguka miguuni pake akamsihi akisema, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Lakini hakutaka, akaenda akamtupa kifungoni hata atakapolipa ile deni. Basi wajoli wake walipoyaona yaliyotendeka, walisikitika sana, wakaenda wakamweleza bwana wao yote yaliyotendeka. Ndipo bwana wao akamwita akamwambia, ewe mtumwa muovu, nilikusamehe wewe deni ile yote uliponisihi, nawe je, haikukupasa kumrehemu mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu wewe? Nitamalizia hiyo mstari baadaye. Maandiko inasema Petero alimwendea Yesu kumuuliza amsamehe ndugu yake mara ngapi? Si mara saba tu. Yesu akamwambia mara saba 70. Na akamwambia ufalme wa mbinguni unafananishwa na hii, ilikuwa na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu yake, akaletewa mmoja wa watumishi wake ambaye alikuwa na deni yake ya 10,000. Naye aliposhindwa kulipa, akawa amuuze yeye na familia yake na watoto na bibi na vitu vyake vyote. Lakini yeye alianguka chini, akamsujudia, akamuomba, naye akamsamehe. Naye huyo huyo aliyesamehewa, naye alipoona mjoli wake yuko na deni yake, hakumrehemu, alimchukua akamtupa gerezani. Lakini hapa maandiko inatuambia, naye wenzake walipoona hivyo walienda kwa mfalme yule wakamwambia, naye akamuita. Basi nitasoma sasa mstari huo nimalizie, ambapo inasema hivi 34, Bwana wake akaghadhabika akampeleka kwa watesaji. Sasa hapa ndio topiki yangu. Alighadhabika akampeleka kwa watesaji. Kumbe tusiposamehe wenzetu, tutachukuliwa tupelekwe kwa watesaji, au watesaji watafunguliwa katika maisha yetu. Wewe ambaye unasema mtu ako na deni yako, umekataa kumsamehe. For example, unalipwa 200,000 a month. Somebody has 20,000 yours. Amekosa kulipa, ameshindwa kulipa, unamweka ndani. Na wewe ujue utaachiliwa mtesaji. Na mtesaji akiingia katika maisha yako atakutesa sawasawa. Na ninaweza sema hivi, kwa sisi maisha yetu, mimi nikiwa ndani katika hii maneno ni makubwa sana, mimi niko ndani. Out of 50%, I think ni 45 or 46 tuko ndani hapo. Sababu zile vitu tunapitia Wakristo, tumeachiliwa, mtesaji anatutesa sawa sawa. Mimi nakumbuka kuna siku mtu alikuwa na pesa yangu 20,000. Bibi yake akajaribu akalipa 2000. Mimi sikufanya kitu mzuri, sikumwombea maombi mazuri, mpaka nilimweka ndani, but mwishowe nilimtoa. Lakini kwa sababu ya maneno haya, si mara ya kwanza ninasoma maandiko haya. Niliposikia maneno haya, ilibidi nisahau. Ilibidi niseme akiona vyema alipe, asipoona vyema mimi nimemsamehe. Kwa sababu ukiachiliwa watesaji, unapopata tu pesa hivi, magonjwa yanaanza. Unapopata tu pesa hivi, ajali zinaonekana. Unapopata tu pesa hivi, mambo mengi yanakuja kumaliza pesa hiyo. Unaanza kukopa. Wewe mwenye unashinda, unaweka mwingine ndani sababu ya ako na pesa yako. Na wewe uko na madeni mangapi kwa watu wengine? Mimi ilifika hapo, watu wako na pesa yangu sikatai. Na maybe mimi pia niko na pesa ya wengine sikatai. Lakini kwa sababu ya maandiko haya, mtu akiona vyema anilipe, asipoona vyema asinilipe, simuhesabii lolote baya, sababu watesaji wamenitesa. Kumbe mambo ingine watu wanadhani ni kurogwa. Kumbe magonjwa ingine watu wanadhani ni shida ambayo imeletwa na maybe mtu mmoja au mwingine. Kumbe umeachiliwa watesaji wako, uko ndani ya watesaji, wanakutesa sawa sawa. Maandiko inasema hivi, namalizia kusema hivi mstari wa 34, Bwana wake akaghadhabika akampeleka kwa watesaji hata atakapolipa deni ile yote. Ndivyo na Baba yangu wa mbinguni, Baba wangu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi msiposamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake. Sasa maandiko inatuambia tusiposamehe ndivyo Baba yetu wa mbinguni atatutenda. Na ninaamini right now so many people tuko katika hii watesaji, tuko katika hiyo kuteswa.
Magonjwa nini? Sababu tulikataa kusamehe. Mtu amekutenda jambo dogo, wewe unakataa kumsamehe. Na hata maybe jambo lile alilolifanya maybe ilipitia hapo isiwe jambo kubwa, lakini unakataa kumsamehe. Sisi ambao tuko na madeni ya wengine, sisi ambao wengine wako na madeni yetu, tusiwajaji vibaya, tuwasamehe. Tuwasamehe, wakiona walipe, tusiweke mtu ndani, kwa sababu katika hii maisha watu wengi wako katika situation hiyo, na watu wengi tunateseka sababu tumeachiliwa watesaji. Mimi niliposoma maandiko hayo ndio nikagundua, oh, kumbe shida zingine sio eti sijui. Watu wengi wana believe sana kwa mambo ya kurogwa. Watu wengine wanasema, oh, sijui fulani ananionea vibaya. Hakuna, ni sisi wenyewe. Wewe jiangalie personal, ni watu wangapi umekataa kusamehe? Ni mtu amekukanyaga kidogo tu akasema sorry, umeweka maneno mengi, na wewe ukiachiliwa watesaji wanakufinya sawasawa. Na watu wengi saa hii ninapoongea wametengenezwa kutengenezwa, tumetengenezwa sawasawa, tumewekwa kabisa, tumefinyiliwa vizuri, tunatengenezwa na watesaji wametufamia sawasawa. Ninakuomba ndugu yangu, dada yangu, tujifundishe kusamehe, tusamehe wadeni wetu. Kunayo mwingine umempatia pesa, lakini ukiangalia vizuri hawezi rudisha. Heri msamehe, ukweli tu msamehe. Ni watu wengi tuko katika situation hiyo, ndio tunapata shida za bure. Unapopata mshahara haikai, unatoa fungu la 10 lakini haikai, hata unashindwa ilienda wapi, hata unashindwa ulifanyia nini. Watesaji wako kwako wamekaa sawasawa. Kwa yoyote yule ambaye atasikiza ujumbe huu, ninakuomba usome kitabu hicho cha Mathayo 18 kuanzia 21. Unaweza soma hapo uimalize yote mpaka 34 vizuri, ushike vizuri inasema nini. Na Mungu awabariki. Kwa mtu yoyote yule amesikiza ujumbe huu na ukamguza, ninakuomba, kila kitu kinaanza na kuokoka. Urudie maneno haya, sema: Bwana Yesu, kutoka wakati wa sasa na kukubali wewe kuwa Mwokozi wa maisha yangu. Naomba ukanioshe dhambi zangu kwa damu yako iliyomwagika msalabani, na kutoka wakati wa sasa kwa kinywa changu na kukubali ya kwamba nimeokoka katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kwa mtu yoyote atarudia ujumbe huu, ninakuombea. Ewe Mungu uliye juu mbinguni, kwa yoyote yule atasema maneno haya, ninakuomba Yesu ukamfunike, ukamlinde, ukamfanye wako Jehova, na ukamwendeshe jinsi upendavyo, ukamwonyeshe njia. Na Mungu ninaomba ukampatie kanisa katika jina la Yesu. Mungu awabariki na washukuru sana na kushukuru sana ndugu Martin, you share my video. You are really brother to me. You are big brother to me. God bless you so much. Na wale wote ambao wana watch video zangu, Mungu awabariki. Mungu atembee na nyinyi, awaonekanie. Bye bye. God bless you. Amen.